Lakini Abraham alitoa kila alicho nacho, na Mwenyezi Mungu akasema, basi basi basi, nimeshakupima, nimeona uko vizuri. Lakini ukisoma kile kitabu ambacho tumesoma somo la pili, Mtume Paulo anakumbusha watu wote waliokuwa na imani, amewaorodhesha pale wote, na anawaomba tukienda tukasome ile waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania ile sura ya 11, ukasome yote umalize, ndipo utakapopata ujumbe halisi kwamba Mtume Paulo alikuwa anamaanisha nini. Anataka tuwe na imani, na neno linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa unaweza ukawa unaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, sawa. Lakini Yesu huyu huyu amesema mimi ndo njia, kweli na uzima, yeye anikirie mimi na mimi nitamkiri mbele ya Baba yangu mbinguni. Tunaamini kwamba hilo ni kweli, lakini katika hayo akatoa na maagizo, akatoa amri kuu mbili. Akasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na mpende jirani yako kwa moyo wako wote. Tunampenda Mungu? Tunampenda Mungu kwa moyo wako wote na tunampenda jirani? Bwana Yesu asifiwe. Tunazishika sheria za Mungu? Tunazishika amri za Mungu? Maka zile amri 10 zote ziko kwenye ile amri, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa sema usiue, usizini, usiseme uongo, kumbuka siku ya Sabato itakase, sijui aheshimu baba yako na mama yako, sio neno, tunafanya yote yale. Mungu ndiye anayejua. Anajua kwamba taa zetu zinawaka au zimezimika, lakini anatuonya. Ukishuka pale, anatupa mfano wa bwana harusi. Jana tulikuwa na harusi ya kijana wa Mwasenga. Sasa harusi zile za zamani ilikuwa bwana harusi ndo anakuja pale anaangalia watu wa kuingia kwenye harusi. Kama umevaa vazi la harusi ndio unaingia. Ila siku hizi huwa hatufataki zile nani, wakiangalia kule chini wanasema dressing code. Ile dressing code wanasema sasa uvae rangi fulani, rangi fulani, rangi fulani. Kiuhalisia ilitakiwa wakati unaenda na kadi yako pale mlangoni kuwe na mwakilishi wa bwana harusi anakagua, je, huyu amevaa vazi la harusi? Kama hujavaa vazi la harusi, hata kama umetoa mchango wako, rudi. Tulisema uvae maaruni na golden, naita ni goldish sijui, lakini mama zile rangi. Hujavaa hiyo, rudi ulikotoka. Hata kama akichelewa huko wapi, huko saluni wapi na wapi, mnatakiwa mkae mvumilie. Akija anasema haya bwana, nyie ingieni kwenye ukumbi wa harusi. Siku hizi watu tunaingia kwenye ukumbi wa harusi, bwana harusi anatukuta. Kumbe zamani zile huko kwa Waebrania ilikuwa mnakaa nje mnasubiri kwanza, yeye akija bwana harusi ndo atasema ingieni. Na ndio maana neno hapa nasema nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Manake muwe macho Wakristo, muwe macho, mdumu katika imani, mdumu katika kumtii Mungu, mdumu katika kushika sheria na amri za Mungu, ili atakapokuja akute mmekesha. Sasa akija mara ya kwanza akachungulia, huwezi kujua amekuja saa ngapi. Bako unaweza kujaribiwa na kaugonjwa fulani. Kajaribiwa na ugonjwa, mimi jamani nataka kufa. Kumbe Mungu amepita kujaribu tu kwamba huyu yuko hai. Anakuja jaribu mara ya pili, huyu bwana kumbe hayupo. Na siku ya mwisho nakuta wewe unaenda mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anasema heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Na amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili na ya tatu, neno nasema heri hao watumwa, yaani wana neema hao watumwa ambao bwana wao harusi atakuja atakuta wako macho. Lakini fahamuni neno hili, ule mstari wa 39, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakapokuja mwivi, angalikesha, wala singeliacha nyumba yake kuvunjwa. Sasa hapa hatujui saa wala siku wala mwezi ambao mwanadamu atakuja kuhukumu huu ulimwengu. Na wengine wanasema tumesikiliza haya maneno toka tukiwa wadogo mpaka leo hii hamna kilichotokea. Wengine wanasema hawa wachungaji sijui mapadri maaskofu wanasema hivyo ili wapate sadaka au wanakula sadaka zetu. Lakini Mungu alipomtuma nabii Malaki alisema, leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana, kijae chakula cha kutosha. Akasema, mnijaribu kwa namna hiyo muone kama sitawafungulia milango madirisha ya mbinguni, niwamwagie baraka mshindwe hata pa kuweka. Kumbe Mungu kuna mambo mengine majibu yake yako hapo hapo. Sasa nyie hata kumjaribu Mungu, hata ile imani ile ndogo, kumjaribu Mungu kwa zaka. Leo umepata shilingi milioni 20, gawa milioni 2 ulete hapa kanisani, ufanye hivi kwa mwaka mzima mfululizo. Mjaribu tu Mungu uone hata kufungulia madirisha mbinguni. Anasema nami nitawazuia wale walao. Wakati wa upepo nitazuia ule upepo mkali. Mfano sasa hivi hii ni kipindi cha kipupwe hapo pwani. Kwa wale wenye miembe nyumbani, sasa hivi miembe inatoa maua, si ndio? Lakini na upepo ndo unazidi. Unaweza kukuta upepo huu unapovuma kwako unapukutisha maua yote, lakini kwa mwenzio unakuta maua bado yeye hayapukutiki. Unajiuliza, kwake upepo hauvumi? Lakini huwezi jua, unaweza kukuta kumbe yeye shamba lake linalindwa na zaka ile anayoitoa kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe inakuja upepo ukikosakoswa, tukiweka tule tutunda, napo upepo unavuma sana, unakuta tule tutunda twingi tumedondoka dondoka chini. Lakini Mungu amesema kwamba na upepo ule nitauzuia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaamini kwamba hayo Mungu aliyosema ni ya kweli? Hatuamini, ndio maana tunapata shida nyingi. Lakini tungeamini, ninaamini kwamba Mungu angetutendea, angetupa hiyo neema kama ambavyo ametuagiza. Msiogope wala msifikirie kwamba tutakula nini. Uzuri maneno haya ya Yesu ni makali kidogo, kwamba kauze, viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Haya maneno ni magumu, lakini anasema jifanyieni mifuko isiyochakaa. Sasa haya maneno yawezekana Mwenyezi Mungu aliona kwamba watu hawa bwana hawa vichwa vyao hawa ni shida, na ili yawezekana kuona hawa bwana hawataweza. Ukisoma ile nani ya Mtume Paulo ile 5 anasema apandaye vingi huvuna vingi. Sasa mimi nadhani hapa amepunguza makali ya hii hapa kwamba uzeni vyote mlete sadaka, lakini kula amepunguza makali ya hii, amesema toeni kwa furaha na kwa upendo. Kwa hiyo wewe mwenyewe uone kwamba Mungu utampimia kiasi gani. Lakini anasema Mungu huwapenda wanaotoa kwa furaha, lakini anayetoa vingi atavuna vingi. Sasa hiyo kazi umeachiwa, angalau hapa kidogo ameleta unafuu, neno limeleta unafuu kidogo. Sasa hata huko ambako umeachiwa, Ina maana Mungu aliona kama hawa bwana wana shida zao, lakini hawa wacha tu turahisishe. Hasa kila siku wewe una shida. Ile 10 tu katika 100 10 tu. Ile shukrani kama jamani, mimi hapa mwaka wote huu toka Januari mpaka sasa hivi mwezi wa 8 mimi hapa sijaugua. Hebu nikamshukuru Mungu hata kwa sadaka nzuri nzuri. Hakuna. Sasa wewe utakuwa kweli umejiandaa kurithi ufalme wa mbinguni? Taa yako kweli inawaka? Ukienda huko mtaani nakuta kumbe Mkristo wa Kigamboni ndio msengenyaji, ndio mchawi. Ni watu wananiambia, hey, utafikiri watakuacha Chaula? Hawezi kukuacha. Sasa najiuliza, kumbe humu kanisani tunao wachawi. Humu tunao wachawi. Hawezi kuacha. Oh, ukifanya hivi bwana ngumu. Sasa hawa wanajiandaa kurithi ufalme wa mbinguni au wanafurahisha wanadamu kwamba sisi ni Wamoraviani, sisi tunasali kwenye ile kanisa kubwa lile linalojengwa, kuwafurahisha wale watu wa kule. Hiyo ni kujenga, ni kuweka hazina huko duniani ambako nondo na kutu wanaharibu. Tumesoma ile Zaburi ya 33. Kuna maneno pale nimeyaona mazuri kweli kweli. Ile Zaburi ya 33. Kuna maneno pale mazuri kweli kweli, na mimi siwezi kumaliza siku ya leo bila kuyarudia kwenu. Anasema ile 16, Zaburi 33:16, anasema hapana mfalme aokokae kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. 17, farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Na 18 anasema tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Haleluya, haleluya. Kumbe wewe hata ungekuwa na nguvu, hata ungekuwa na vyote hivyo, ni kazi bure. Kama Mungu hayuko ndani yako ni kazi bure. Sasa uwe navyo hivyo, lakini na Mungu awe ndani yako. Hapo kweli utajiri wako utakuwa na faida na nguvu zako zitakuwa na faida. Na mwandishi wa Zaburi anasema Mungu yeye, jicho la Bwana li kwao wamchao. Ndio maana nimesema mwanzoni hapa, akichungulia kula anakuta Chaula alipata milioni 10, ameweka 100,000 kwenye zaka. Anageuka anaangalia upande mwingine, sasa huyu. Lakini Biblia inatuambia Kornelio, Mungu alichungulia akaona sadaka zake. Alichungulia tu akaona. Sasa unaweza ukafikiri kwamba Mungu haoni. Mungu anaona kila mmoja. Matendo ya kila mmoja Mungu anayaona. Kwa hiyo ndugu zangu, katika swala la imani ambalo tumeambiwa ni hakika kwa mambo yatarajiwayo, sio mambo yanayoonekana kwa macho, ni mambo yatarajiwayo. Ukiyaona kwa macho ni neema, usipoyaona basi. Musa alitoka kwenye jumba la kifalme kwa sababu aliamini kwamba utukufu wangu mimi haupo kwenye jumba hili. Akatoka akaenda mtaani. Mungu alikuwa anamuongoza na Musa aliamini kwamba ninachoambiwa na Mungu ni sahihi, na hatimaye Mungu akafanikiwa kuwaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Wewe Mkristo wa Kigamboni, inakushinda nini kuamini kwamba Mungu yupo na ndiye Mungu aliyetuweka na yeye Mungu anayetupa kila kitu, na tukimwamini yeye tutaokoka?